إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، Mheshimiwa kiongozi wa jamii yetu, mufti wetu Sheikh Naya Salim, Mheshimiwa naibu mufti na Mheshimiwa naibu kadhi ambao tuko wote katika kikao hiki, Waheshimiwa wasaidizi katika ofisi kuu ya mufti, Mheshimiwa kiongozi wa kina mama katika jamii yetu ya Kiislamu, Mheshimiwa kiongozi wa mkoa wa Bujumbura, mashekhe wote tuko hapa na maimamu wote wakiwa hapa, Waislamu wanamume na wanawake, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninamshukuru Allah kuona ametujalia kudiriki katika mkutano huu wa leo, ikiwa katika ni mlolongo wa ziara za Mheshimiwa Mufti kwenye tarafa mbalimbali za nchi yetu kubwa tukufu ya Burundi, na ikiwa ni mkutano wa pili. Mkutano wa kwanza sikutokea kwa dharura za maradhi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia kudiriki mkutano wa leo. Lile ambalo naweza kuzungumza, kwa kuwa tuko kwetu kwenye mkoa wetu, litakuwa linatugusa, lakini katika lengo la kutaka tujipe nasaha sisi wenyewe kabla mtu mwingine kutunasihi. Ni kweli kiongozi wetu Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri katika hotuba yake nzuri sana ambayo imekuwa finyu lakini ikawa na hikma kubwa. Ameonyesha kwamba sisi tulijikubalisha katika mizunguko alifanya Mheshimiwa Mufti kwenye mikoa mitano ya nchi. Kila mkoa ulikuwa unatoa nembo ambao watakuwa wanaifanya kama anwani ya kujieleza walivyo. Watu wa Bujumbura tulijieleza kwamba tuko kwa ajili ya kuinua uchumi wa jamii ya Kiislamu nchini Burundi. Na hili tulilolisema halikubaki kwenye vikao, lakini Mwenyezi Mungu aliliandika. Na pale alipoliandika litakuwa siku fulani tuulizwe, kwa kuwa kile ambacho unachokizungumza hakikuisha, kimeandikwa na utaulizwa. Ikiwa si tulisema tutakuwa wenye kuinua uchumi wa jamii, halafu tusifanye hivyo au tusisogelee ingalao kufanya hivyo, ili litakuwa kwetu ni tatizo kubwa sana hapa duniani na hata kesho tukiaga maisha ya dunia. Chombo tunachokiongoza ambacho ni chombo cha wasomi wa dini katika nchi yetu ya Burundi, wanaelewa wazi kwamba mwanadamu sehemu kubwa kabisa ya mafanikio yake, aidha hasara zake kwenye maisha, hutokana na malezi aliyolelewa kwayo. Iwapo malezi hayakuwa imara, huwa ni natija ya matokeo yote yatayofuatana kwenye maisha. Usione kitu kinachotokea basi elewa kiliandaliwa, na usikihukumu kwa siku umekiona. Rudi nyuma miaka 10, 15 ndio ilisababisha hicho kitu kwa sura hiyo. Lakini hakuna jambo linatokea leo likawa ni khaliqu yaumihi, kwamba limeundwa hiyo hiyo siku, bali linakuwa limeandaliwa ili lije kutokea kwa sura inayoonekana. Watu wa Bujumbura na mimi nikiwemo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe sana atujalie linafiq min subatina, tuamke kwenye usingizi ambao tumelala muda mrefu. Mimi nikikumbuka katika miaka ya nyuma, miaka ya 2007 na 8, kama ingelikuwa mtu anaweza karudisha kanda nyuma kwenye madarasa ambayo mara nyingi nilikuwa nayazungumza msikitini, wallahi yanaleta picha ya nilivyokuwa naongea miaka hiyo na matokeo tuko nayo leo. Kuna moja katika semina zilikuwa zinafanywa na kundi la dawa, tukiwa na mzee wetu Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Yusuf Mahmud. Tulipofanya semina hiyo pale Markaz, mmoja katika mafunzo ambayo nilikuwa nimezungumza wakati huyo, nakumbuka, iwapo umma wa Kiislamu wataendelea kiasi kama hiki kuipuuza dini, basi tutaisoma kwa wale tuliodai kwamba ni wanafunzi wetu. Dini ya Uislamu tutaisoma kwa watu wa kutoa mikoani, sio tena sisi tukawafundisha. Ili nilisema miaka hiyo nikikumbuka ilikuwa ni 2004. Leo wallahi ukweli Uislamu tutausoma kwa ndugu zetu kutoka nje ya Bujumbura. Wakati miaka ile kila kitu walikuwa wanakuja kwetu, wanatuuliza kwetu hivyo, lakini leo tutawauliza wao. Sababu kubwa ni pale tunapoyapuuzia mafunzo ya dini na tukataka kuwa juu ya wale ambao wanatuelekeza kidini. Siku zote unapokuwa juu ya anayekuelekeza, matokeo yake ni kufeli. Hilo Mtume alayhi salatu wassalamu alilipiga mfano mzuri sana kwa hadithi ambayo ilikuwa inaeleza wasafiri ndani ya maji. Akasema Mtume, mfano wenu na mfano wa tulivyo ni mfano wa wasafiri wako ndani ya meli, ndani ya bahari. Ndani ya meli panatokea baadhi ya watu wakorofi, wanasema sisi bana tunapata shida, kwa nini tuanze kunywa maji kwa kwenda kupanda juu na sisi tuko chini? Tutoboe kwenye mtumbo wetu hapa hapa kwenye tuko, tusingoje kuwatafuta watu wa juu yetu kwa ajili ya kutupa maji, na hali sisi tuko karibu na maji hapa. Hawa watu wako juu wakipata habari kwamba wale wako chini wanataka kuutoboa mtumbo ili wateke maji moja kwa moja baharini, halafu wakapuuzia, basi maji yatajaa na mtumbo wote utajaa, jahazi lote litajaa maji na wote watahiliki. Lakini ikiwa wataelewa lile wanataka kufanya wale, wakaja kuwaziwia na kuwakataza, msifanye hivyo, ni vibaya, na wale wakakubali ushauri wa wale wanayewaelekeza, watapona na watu wote kwenye jahazi watasalimika. Hakuna jamii itaishi haina watu wa kuwaelekeza. Kila jamii ambayo itaishi pasina kuwa na Vielelezo, wallahi inapata hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni mbora wa mitume na amepewa kitabu cha Qur'an ambayo kilikuja kufuta sheria za vitabu vilivyotangulia. Lakini hata hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimsimulia muongozo wa wale waliotangulia kabla yake. Akamsimulia uongozi wao ulikuwa hivi. Baada ya kumsimulia uongozi wa waliyemtangulia, akamlazimisha ulaika alladhina hadahumullah fabihudahu muqtadi. Hao uliosikia au umepata mwelekeo wa maisha yao, hao ndiye wale Mwenyezi Mungu aliwaongoza, na wewe watakiwa kuigia muongozo wao. Huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ana kitabu ambacho kilifuta sheria za mitume waliotangulia wote na kuzielekeza na kuzikusanya. Lakini hata hivyo Allah Jalla Jalaluhu anamuelekeza mtume alayhi salatu wassalamu awe muktadian, au mwenye kupata maelekezo na muongozo kupitia yale mitume wengine waliishi kwayo. Sasa jamii ikiishi haitaki kutazama maelekezo, wakataka wao wenyewe ndio wachukue maamuzi, au vijiweni ndio pachukue maamuzi, kwenye magenge ndio yachukuliwe maamuzi, kwenye mabaraza mbalimbali mitaani ndio yachukue maamuzi. Matokeo, hii generation yote inaharibika kwa sababu inakosa mwelekeo. Na watu wakishakuwa hawana mwelekeo mmoja watapata shida sana. Umma utafaulu wakati mtu anaposema njia ni kulia, watu wote wakaelekea kulia. Njia ni kusoto, watu wote wakaelekea kusoto. Lakini akisema mtu kulia, jamani, wanatokea watu 10. Mmoja anasema hapana, tupite huku, mwingine tupite huku, tupite huku, hatutotoka tulipo. Haya matukio ni athari ya maisha tuliyoyaishi. Sio kwamba ni kitu kimeundwa leo, ni athari ya maisha, athari ya mambo tumeyapitia, kutokuwa na mwelekeo mmoja. Maadamu hakuna mwelekeo mmoja, basi kila siku tutaraji kufeli katika yale tunayoyapitia. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoe katika hilo na tuelekee kwenye njia. Ndugu zangu, na kusudia sisi watu wa Bujumbura ni kuachana na hilo, ni kuachana na hilo, kuachana na kujiweka wajuzi sana, ambao tutajadili kila kitu ambacho tunaletewa, hata cha maslahi yetu tutakijadili. Utaambiwa jambo lina faida na wewe utalijadili mpaka muda utapita wa kulitekeleza. Hilo ndio tatizo limetukuta sisi, na ili tuondoke kwa hilo ni kurudia kwenye mafunzo ya Mwenyezi Mungu, kwenye mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mafunzo yetu ya Uislamu wallahi hayakutuacha holela kwamba tuende tunavyotaka. Maisha ya Uislamu yalitudhibiti, yakatuwekea garde-fou, vigezo ambavyo vitafanya umma usiumbi, uende sambamba na malengo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutakia sisi hapa duniani, ni kumwabudu. Katika kuhakikisha hayo malengo ndio dini ikatuletea uongozi. Ndugu zangu, dini ilituletea uongozi ni kutoa shitati washatati baina nas, Kutoa migawanyiko na watu kutengana tengana. Ndio maana uongozi ulikuja. Bali Uislamu ulikwenda juu zaidi, hata kwenye sehemu watu hutegemei uongozi kuwepo. Dini yetu ya Uislamu ikalazimisha pawepo uongozi. Mtume alayhi salatu wassalam akaeleza kwa watu watakuwa safarini. Ukiwa safarini, si unaendelea na safari yako? Kunahitaji masuala ya uongozi kwenye safari. Lakini mtu akasema arrakibu shaytan warakibani shaytanan wa thalathatun rukbun. Mtu ambaye ataamua kusafiri, sehemu kuna majumuu, yeye akasafiri peke yake ni shaitani. Au akaamua kujitenga na wenzao watu wawili wakasafiri kivyao, ni mashaitani wawili. Lakini wakianza kuwa watatu wakasafiri pamoja, wakajiunga pamoja kwenye safari, hao ndio msafara wa dini inakubali. Kwa nini? Kwa sababu patakuwa amiri mmoja na maamuraini, amiri na maraia wawili, ili kile watachokifanya washauriane. Bwana, tutakula saa ngapi? Tutakula saa 5:30. Tutasimama saa ngapi? Tutasimama saa hivyo. Pawepo ushauri. Lakini ukiwa peke yako utashauriana na nafsi yako, na ukiwa na mwenzako wawili utamuona kama ni mnalingana. Wewe yeye nafsi yako na nafsi yake ni sawa, lakini mkiwa watatu, yule mmoja wenu mtamuona ni amiri wenu. Kwa hivyo mtafanya shura na mfikie kwenye lengo. Haya ndio mafunzo ya Mtume. Sasa ikiwa hali ni hiyo ndani ya jamii zetu, hilo hatutaki hata kulisikia. Suala ya kwamba huyu ni kiongozi anataka kuelekeza, usisemi. Halafu limekufa sehemu mbaya. Limekufa sehemu mbaya. Sehemu ya wale wanayepanda mimbar na kujiita hawa ni wasomi na kuwatangazia watu mafunzo ya dini. Hapo ndio linafia. Kiasi ambacho leo unaona maajabu, baadhi ya vijana wadogo sana, wadogo sana, wadogo sana kiumri, wadogo sana hata kielimu, lakini wallahi anasimama hata msikitini anampinga hata mtu ni mwalimu wake mara tatu, anampinga. Niambie, jamii iko na muundo kama huyo haiwezi kufaulu. Wazee ambao mmehudhuria kikao hiki, dirikini jamii ya vijana wetu, dirikini jamii yetu, wa ila sisi tutabeba siku zote huzuni na aibu, na hatutoweza kufaulu kwenye chochote kile kama hii nidhamu ya watu kuelewa kwamba kama hatuelekei tunapoelekezwa hatuwezi kufanya jambo. Hiyo ndio dini ya Uislamu. Lazima tuelekezwe na tufuate na tusikie. Penginepo siku zote tutakuwa sisi wanaposema wengine sisi tukae nyuma, wanapoingia wengine sisi tukae nje, hatutokuwa chochote. Na yale tuliyokubali kwamba sisi tutachunga uchumi wa jamii, hilo halitokuwepo. Kumbe maimamu wa misikiti tujihimize sana kukutana na waumini na kuwaonyesha umuhimu wa kuelekea, umuhimu wa kutii, umuhimu wa kusikia yale ambayo unaelekezwa na ambaye atakuwa kiongozi wako. Hili likifaulu, wallahi, umaskini msidhani kwamba unaletwa na ukosefu. Hauletwi na ukosefu, unaletwa na roho mbaya na nidhamu mbaya. Kuwa na nidhamu potofu, nidhamu isiyofaa ndio inaita umaskini. Kwa sababu kama ingelikuwa ukosefu ni kutokuwa na uwezo na kuwa na vitu vingi ndio kuonesha utajiri, tungeonekana wa kwanza kwenye kila kitu.
Lakini pale tunapoonekana nyuma ya kila kitu, ingalau kwamba tulianza mwezi katikati kwenye program za mwezi wa 7, Bujumbura mnavyoiona na ukubwa wake na misikiti yake ya fahari na kanzu za kuwaka tunavyovaa sisi siku ya Ijumaa zinawaka, na vilemba vikubwa vikubwa na majina mazito mazito, ni ya kushindwa na Ruyigi. Ruyigi komine moja tu utushinde sisi ambayo ni mikoa minne ya zamani. Ruyigi ambao tunasema wale ni watu kanzu zao zimechuja chuja au zimepauka, ni watu zina vumbi vumbi, ndio muono tulikuwa nao, lakini wanatushinda. Wallahi, huyu ushinde wa duniani ni ushinde mbele ya Allah. Ukikaa unafikiria ni ushinde wa duniani, utakuja kuzuba siku ya kiyama na ushinde unapatikana na wewe unabaki nyuma. Antum shuhada Allahi fil ard. Si Mtume alisema, anaambia maswahaba wakati alipitishwa jeneza ilipita, akasema wajabat, wakamsifu vizuri, mtu akasema amestahili. Ilipopitishwa jeneza la pili, Mtume akasema vile vile amestahili. Ili neno likamchanganya Umar radhiyallahu anhu, akamwambia ya Rasulullah, jeneza la kwanza limepita umesema amestahili, limepita jeneza la pili umesema maneno hayo hayo, nini unakusudia? Mtume akasema yeye, yule wa kwanza mlipomsifu vizuri, mlipomsifu kwa kheri, kwa kuwa ni mlipomsifu kwa shari kwamba ni mtu mbaya, yani amestahiki kuwa mtu mbaya mbele ya Allah kama mlivyosema. Na huyu wa pili mlipomsifu kwa uzuri, amestahiki kuwa mtu mzuri mbele ya Allah kama mlivyomsema. Akamwambia mtu, antum shuhada Allahi fil ardh, nyie duniani ni mashahidi wa Allah. Sasa unataka ushahidi mwingine uje vipi? Kumbe tunatakiwa tueneze mafunzo haya, maadili haya, tuonyeshe kwamba kufaulu kwa jamii yetu ni pale kiongozi akisimama akatunyoshea mstari, asionekane mtu ataenda pembeni. Wanasemaga wasome arrawaghan, mtu unaenda unakwepa kulia, unakwepa kusoto, unaacha njia ambayo umechorewa, na kuendelea kwenye njia umechorewa, na ndiyo njia ambayo itawafikisha watu peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia, ili niache fursa Mheshimiwa Mufti atufikishie ujumbe ambao ametupangilia kutufikishia siku ya leo. Mtume alayhi salatu wassalam alikata siku moja mstari mrefu chini, kisha akachora tu mistari twingi kulia na kusoto mwa ule mstari mrefu. Kisha akamwambia maswahaba, mnaona mstari huyu mrefu ndio njia yangu mimi, na waelekeza kwao watu, na huku tu mstari twa kulia kusoto twingi, hadhihi subul ma fiha sabilun illa wa alaiha shaitan, hakuna njia yoyote katika hizi za kona kona inakwenda kulia kusoto, ila kila moja imesimamiwa na shaitani. Yoyote yule atatoka kwenye njia moja akaenda kulia au kusoto, shaitani akimchukua, qadahu ila nar, anampeleka moja kwa moja hadi motoni. Na ule atakayekataa kwenda kulia au kusoto akabaki kwenye njia ile, qadahu ila aljanna, hii njia itampeleka hadi peponi. Sasa sisi leo Mwenyezi Mungu ashatuchorea njia, ni njia ya kumtii Allah na kumtii mtume na wale waliokuwa viongozi wetu wanapotuamrisha yale Mungu amesema, wakatukataza yale Mungu ametukataza. Kwenda kinyume kulia au kusoto, basi umeivaa njia ya sheitani, anakupeleka hadi motoni. Allah tulinde. Kina mama, mnajitahidi kukusanyika mara nyingi kiasi ambacho tunaweza kusema kina mama kwenye jamii yetu ni mfano mzuri katika Watu kujihimiza kupata mafunzo ya dini, kusoma, lakini pia mnatakiwa kuwa makini na yale mafunzo ambayo yanayoletwa kwenu. Mnatakiwa kuwa makini yale mafunzo mnayoyafikisha, kwa sababu mnapofikisha mafunzo yakawa kinyume, mmepata mbegu mbaya ambayo kuitoa kwenye jamii itakuwa ni tatizo. Na hapa napenda kuchukua fursa kuwatangazia waumini, kesho msije kuona msangao. Tumebaki nchi yetu pekee ndio nchi ya kuchezewa na kila anayetaka. Ninyanyuke mimi hivi nilivyo, nikaingia Kigali, Rwanda. Kuna vijana, watu wengi tu mashehe tuliosoma nao. Kama hakuna mmoja wao atanichukua mkono hivi akanileta ku UMC, ongea kwa jina la Uislamu, siwezi kwenda msikiti wowote nikaongea. Siwezi kwenda sehemu yote nikaongea. Nikinyanyuka hivi nikaenda Tanzania au Kenya, kama hakuna yule anakufahamu akakuchukua akakuweka sehemu, ongea, hauwezi kuongea lolote. Peke yake Burundi tu. Mtu yoyote atayekuja msikiti wowote hapa atafikishwa, ataongea atakavyo. Kila atachokipandikiza inabakia ni mzigo kwetu sisi. Inabakia ni mzigo kwetu sisi. Kwa hivyo katika yale tuko natayarisha kwenye protokoli ya dawa ni kutompa ruhusa mtu yoyote. Nalirudia mara mbili mara tatu, ni kutompa ruhusa mtu yoyote ataletwa na mtu kwenye msikiti au sehemu kwa ajili ya mafunzo ya dini, hajapita kwenye ngazi husika kupata nafasi kuongea msikitini. Hilo tutakwenda kulisimamisha siku za usoni na litakwisha. Ingawa kwamba kuna watu wataanza kuleta upinzani kama ilivyokuwa tabia yetu, kwa sababu sisi ni watu siku zote tunapika matatizo, hatuandai tiba. Tunapika matatizo, maradhi yakishakuwa mengi tunakufa, kuliko kuandaa tiba ya kutusaidia. Kumbe ndugu zangu, ili jambo tulisimamie, turudishe hadhi ya jamii yetu, kuanzia kwa mashehe, kuanzia kwa maimamu msikitini, kuanzia kwa wazee, kuanzia kwa wazee. Leo wazee wanaondoka katika jamii, ule ushauri wa kupeana hakuna. Ndio maana Mwenyezi Mungu aturahisishie insha Allah katika kuanza programu ya kufundisha malezi ndani ya familia zetu. Ili swala tutalisimamia kwa siku za usoni, na mashekhe watasafiri mikoani, misikitini mbalimbali. Mada itakuwa ni hilo, tutalichukulia muda, kama ni mwaka ni mwaka, malezi katika familia zetu, ili watu wabadilike, turudie kuwa binadamu wenye kufuata utaratibu, wenye kuelekea, ili tukishakuwa watayarifu kwenye hilo, wallahi njia yote tutapitishwa, tutakwenda. Lakini kama hatujawa tayari kwenye hilo, usumbufu kingali mwingi na natija nzuri bado iko mbali na sisi. Allah tusaidie na utuhurumie na utuelekeze na utuoneshe haki na utujalie kufata na utuoneshe batil utuepushe. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amigo TV, V, V.